Ujumbe wetu wa leo ni kufuatwa na fadhili za Bwana. Kufuatwa na fadhili za Bwana. Mara nyingi sana nimekuwa nikipata taabu kidogo. Linapofika swala la kumwombea, labda mtu anakuambia niombee mtumishi nipate kazi, au mtu mwingine anakuambia niombee niweze kufanya biashara vizuri. Mara nyingi ukifuatilia kwenye maombi yangu ninapoombea watu kwa habari ya kazi au ninapowaombea watu kwa habari ya haki yao, huwa ninafanya reference ya andiko la Zaburi kutoka kwa mtumishi wa Daudi katika Zaburi ya 23 mstari wa 6. Anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sasa mtumishi wa Mungu Daudi anasema katika Zaburi ya 23 mstari wa 6 ya kwamba hakika wema na fadhili zitamfuata. Lakini ukiangalia sisi wema na fadhili tunazitafuta, sisi tunapambana kuzitafuta. Lakini katika maandiko matakatifu nilichokuja kugundua ni kwamba tunachotakiwa kukitafuta ni kutafuta uso wa Bwana tu, ni kutafuta uso wa Bwana peke yake. Ndo kitu ambacho tunatakiwa kukitafuta kila siku, uso wa Bwana na ufalme wake. Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 29 na mstari wa 13, anasema mtanitafuta na kuniona kama mtanitafuta kwa moyo wenu wote. Manake we shall see God when we pursue and we seek him with all our heart. Manake we need to seek God with 100% of our heart, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu na kwa moyo wetu wote. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33 anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Alafu anasema and this other stuff it shall be added to you. Manake vitu vingine tutazidishiwa, vitu vingine tutazidishiwa. Manake hivi vingine ni ziada ambavyo we shall be given after seeking the kingdom of God. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumepewa kwenye maandiko ni viwili tu ambavyo ni vya kutafuta, ambavyo vinatoka katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 13, anasema mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Alafu Mathayo 6 mstari wa 33 anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa nimekuwa nikipata changamoto, of course huwa ninaomba, lakini kila ninapoomba nilikuwa nikipata wivu. Kwa nini sisi tunapoomba tunafika hatua tunaomba vitu ambavyo Daudi yeye hakuomba. Daudi alisema vitamfuata, vitamfuata. Sisi tunavitafuta vitu ambavyo Daudi yeye vilimfukuzia, vilimkimbilia, vilimtafuta. Nini tumekosea? Na ndio maana nimekuletea ujumbe asubuhi ya leo ya kwamba ujumbe unaokwenda kwa title inayosema kufuatwa na fadhili za Bwana. Sasa nilipokuwa nikisoma hii kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 6, nikagundua kilichokuwa kinamfanya Daudi afatwe na fadhili za Bwana. Anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Manake kukaa kwake nyumbani mwa Bwana milele kunamtengenezea mazingira ya yeye kufuatwa na fadhili za Bwana. Manake unafuatwa na fadhili za Bwana kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu. Wapendwa wangu, nje ya mahusiano na Mungu huwezi ukapokea baraka. Na mahali popote palipo na baraka za Mungu kuna mahusiano. Nikwambie tu ukweli, hata wewe unawapa watu vitu kulingana na mahusiano ulionayo wewe na wao. Kila kitu mahali popote palipo na kupeana kitu chochote, palipo na kusaidiana jambo lolote, nyuma yake kuna mahusiano. Mahusiano yakiondoka, si rahisi sana kusaidiana. Wapo watu hata wewe unajua unawasaidia according to the decree of mahusiano. Manake kama kuna watu wengine wanaweza wakakuomba jambo lolote ukachelewa kuwapa, ingawa utawapa ukachelewa, lakini kipindi hicho hicho ukiwa kuna watu mwasubirisha, umemwambia subiri mwezi ujao, kuna mwingine anaweza kaja na changamoto tena ndogo tu au ikawa kubwa zaidi ya ile, ukamsaidia, na huyu mwingine umemwambia subiri. Kwa nini? Kila kitu kimefichwa kwenye mahusiano. Na ndio maana Mungu anasema katika Warumi 28, Warumi 6 mstari wa 28a anasema nasi twajua katika mambo yote ya kwamba Mungu hufanya kazi na wale wampendao.
Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Manake Mungu anabariki wale ambao wanampenda. Daudi alikuwa ni mtu aliyekuwa anampenda Mungu, na ndio maana tunaona David was so blessed. Daudi hakuachwa, na ndio maana Daudi anazungumza kwenye Zaburi ya 23 mstari wa 6 very bold, anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hawezi kutafuta fedha, hawezi, fedha zinamfuata, baraka zinamfuata, biashara inamfuata, mali zinamfuata, heshima inamfuata, kibali kinamfuata. Hahangaiki kutafuta kwa sababu the guy had relationship with God. Mahusiano yake hayakuwa ya kubabaisha. Lakini Zaburi 37:25 mstari wa 26, Zaburi ya 37 mstari wa 25 mpaka 26 anasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee. Anasema lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Alafu anasema mchana kutwa hufadhili kukopesha na mzao wake hubarikiwa. Yaani anasema hajawahi kuona mwenye haki akiomba chakula. Manake chakula kwa mwenye haki. Na hapa anaposema hajawahi kumuona mwenye haki akiomba chakula, hatuoneshwi kwamba huyu mwenye haki anaomba chakula wapi, kwa Mungu ama kwa wanadamu. Lakini tunachooneshwa ni kwamba hajawahi kumuona mwenye haki akiomba chakula. This is to say kwamba mwenye haki hahitaji kumuinulia Mungu mikono kwamba God grant me food of today, tupe chakula kwa ajili ya leo. Manake ni kwamba as long as you have relationship with God, God will make sure that his blessings are pursuing you, are following you abundantly. Kwa hiyo niko hapa kukwambia kuna mahali tumefeli, tumetafuta ambavyo hatukutakiwa kutafuta, na badala yake tumejikuta sasa tunahangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ile ya 10 mstari wa 25 mpaka 28. Luka sura ile ya 10 mstari wa 25 mpaka 28 anasema, tazama mwana sheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Alafu anasema, na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akamjibu kwenye mstari wa 28 akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Manake tunaishi kwa sababu tumempenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa kila kitu. Asubuhi ya leo niko hapa kukwambia, imarisha mahusiano yako na Mungu. Unapokuwa una join maombi ya kila siku alfajiri kama hivi, inakuwa ni ishara ya kwamba unampenda Mungu, kwa sababu utaonekanaje kama unampenda Mungu? You only seen when you love, that you love God when you make God to become priority. When you make God to become priority in your life. Mahali popote unapomfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako, mahali popote unapomfanya kuwa wa kwanza, kuwa kipaumbele, kuwa wa thamani kuliko kazi, kuliko biashara, kuliko chochote, kuliko watoto wako, kuliko mkeo na mumeo, kuliko ndugu zako, kuliko vyote ulivyo navyo. When you make God to become priority, when you make God to become first, uwe na uhakika the blessings of God will pursue you. Niko hapa kukwambia ya kwamba wewe uliyepata neema kuingia katika maombi ya asubuhi ya leo, wema wa Bwana utakuandama, baraka za Bwana zitakuandama asubuhi ya leo. Hakuna kitu utapungukiwa, hautahitaji kitu. Mimi nimekuwa nikiishi kwenye kitu kinaitwa divine help. Nimekuwa nikiishi kwenye kitu kinaitwa divine intervention. Mungu amekuwa akiingilia kati kwenye maisha yangu. Yes, amekuwa akinipigania, ninaona kwa macho. Why? Just because I made God to become priority. Niko tayari ku lose everything. Niko tayari kupoteza kila ninachokiona kwa macho kwa ajili ya huyu Mungu. Niko tayari kuacha usingizi kwa ajili yake. Yes, na ndio maana Mungu anataka kuona, je, uko tayari kumfanya kuwa wa kwanza asubuhi? Kwa tunakwenda kumwinua Bwana asubuhi ya leo kwa kumshukuru na kumwinua. Neno la Bwana linasema katika Zaburi ya 100 mstari wa 5 ya kwamba, mstari wa 4, yaingieni malango ya Bwana kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Manake unapomshukuru Bwana, unapomtukuza Bwana, unapoyaingia mapambazuko na malango ya Bwana asubuhi ya leo, kabla hujaongea na mtu yoyote unaanza kuongea na Mungu. Kabla hujatoa sadaka ama hujatoa fedha yako kuenda sheli, hujatoa fedha yako kulipa kwenye daladala ama kwenye chombo cha usafiri, unaanza kwa kutoa sadaka madhabahuni mwa Bwana. Tayari wewe unakuwa umemfanya Mungu kuwa priority kwenye maisha yako. Bwana Mungu akubariki na kukulinda.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Ninaitwa Pastor Sitta Richard Majani.